Wateja wapendwa wa Venice Tax Service, leo niko na wewe tena katika kukufunza ama kukuelimisha mambo kuhusikana na tax ili uweze kufanikisha na kupata mwenendo bora ambao utakusaidia kwenda kufanya tax kwa tax preparer wako ili iweze kupatia nafasi nzuri ya kuelimika na kuweza kufanya kitu ambacho kitakuletea hasara kwenye maisha yako hapa Marekani na kesho future yako ya USA. Leo nitagusia mistake kubwa ambao watu wanafanya watu wageni ama watu ambao walikuja kwenye nchi ya USA wanafanya wanapoenda kuclaim tax. Na mistake ya kwanza nitaongelea ambayo ni kosa la kwanza itakutikana kuhusikana na big refund ambayo ni pesa nyingi. Sisi kwenye maofisi zetu tunapokea wateja wa kila aina wa ngambo zima, ikiwemo physical na Marekani nzima. Huwa mara nyingi sana huwa watu wanauliza swali la kwanza, utanipa pesa ngapi? Niko na watoto wawili, utanipa pesa ngapi? Pesa nyingi inaweza kukuwa hasara kesho kwako na IRS. Nifuate kwa makini nachosema ili uweze kuelewa na maanisha nini. Hiyo ni katika kosa la kwanza. Ukimpigia preparer wako simu anakwambia mimi nitakupa 10,000. Ah, uko na watoto wawili nitakupa 12,000, nitakupa 14, nitakupa, wanakupa namba, alafu kila namba wakikupa mara nyingi utaona namba zinaisha na 000, 10,000, 000, 12,000, 6,000, 8,000, 000. Lakini mteja ambao ni mpendwa pia mwanafunzi unaonisikiliza leo, nikwambie ya kuwa katika calcule zote ambazo utafanya za tax, namba 000 haiji sana, sio lazima na huwa haipatikani sana, kwa kuwa ni hesabu ya manamba ndogo mpaka kuna namba kubwa. Kwa hiyo wakati kwanza prepare wako nakwambia ulipata 8000, pata 6500, 6800, 10,100, hujue ya kuwa pana sababu kubwa ya wewe kushakia na namba ile. Na ndio maana katika video inaisha nimekufunza jinsi ya kucheck refund yako kupitia IRS to go. Kwa hiyo zile pesa nyingi zinaweza kukuletea hasara kubwa kesho na IRS. Kivipi? IRS ina kipengele chake ambayo inaitwa ni audit. Ile audit ni control ambayo IRS inafanya kila tax ikiisha, na inaweza ikafanyika kisha miaka 3. Yaani kuanzia leo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili mpaka mwaka wa tatu, wana haki ya kukuja kukuuliza ile pesa umeipataje. Kitu cha kwanza kenye watatizama ni pesa yenye ulipata. Kisha watatizama W2 yako, income ulikuwa na ngapi. Watatizama credit za watoto, ulisia watoto wangapi. Alafu watafanya pia vile vile hesabu. Iwapo wakikutana ya kuwa haukukuwa na zile pesa kwenye hesabu yao wao, sasa kupitia mashine yao watafanya nini? Watakupigia hesabu ya pesa ulipashwa kupata, halafu ikiwa chini ya pesa ambayo ulipata, let's say ulipata 12,000 halafu ulikuwa kupata 6000, watakwambia urudishe 6000 na wataflag account nani yako, social security yako. Ile ni moja katika kosa kubwa watu wanafanya wanapopiga pesa hesabu ya pesa, huwa wanaulizia tu watapata ni ngapi, lakini hawaulizi madhara ya kesho. Tax preparer mzuri ama CPA wako mzuri ni yule ambaye anakuonyesha madhara ya leo na kesho na kukukinga wewe, kwa kuwa lengo lako likubwa ni wewe kutokupata hasara. Kingine kitu kile utasahau ni kukumbusha ni kuwa wakati wanakutana na kosa hii, wao wanaweka amount penalty kubwa na interest ya zile pesa. Yaani sio kama eti Juli utarudisha 6,000 itakuwa ni 6,000 tu. Inaweza kuwa ni 30,000, inaweza kuwa 30,000, 50,000. Inakuwa ni deni kubwa kwa kuwa umedanganya government. Kwa hiyo IRS haipendi mchezo katika mambo yake ya kufanya tax. Na jambo hili litaweza kukuharibia pia kesi yako ya immigration. Kesi zako zote za immigration kama sisi tuliongea katika video za awali huwa zinakwenda na tax. Kila kitu ambacho unafanya hapa Marekani wanatizama tax unaifanyaje. IRS huwa inatizama. Kwa hiyo kuwa makini sana uweze ku clean tax yako wakati unaenda kufanya tax, kuwa makini na mbali kufanyia tax yako. Sisi kwenye vipengele vyetu hapa Venice huwa tunakukaribisha na tunakupa option zote ambazo zitakuwa sahihi kwako na tunakuwekea hasara zenye zinaweza zikakukaba leo ama kesho kama haufanyi tax kwa umakini na kwa kuwa sahihi, ili kuweza kukuprotect weye na maisha yako usiende ukaangamia. Hii mistake inaweza ikakublock wewe na kesi yako ya immigration kama uko mgeni hapa Marekani, ulikuja kwa kesi yoyote ile, labda refugee, labda green card, au labda ulikuja na mke, ulikuwa declare as a spouse ama fiancé. Kesi ya kwanza ni pale ambapo unakuja jua ulikuja hapa Marekani na ukaandikisha ya kuwa mimi nimemleta mke wangu ama mimi nina mke Afrika, alafu ukaclaim tax kuwa single, ama ukaclaim tax Uko married na hauko married official, na unajua ya kuwa uko na case kwenye USCIS, ile inaweza ikakuletea hatari kubwa sana. Yengine kesi ambayo inaweza kukufanyia hatari kubwa sana ni kufake ma dependent. Wakati unajua uko na kesi kwenye immigration, unataka kuleta mke wako, unataka kuleta mme wako, baba wa familia, watoto umeacha Afrika, jitahadhari sana kuweka fake dependent, ndio tunaita watoto ambao sio wako kwenye tax yako. Hii pia ni moja katika hasara iwapo kuwa watu wengi wanafanya sio sahihi na ni frauds. Na siku ambayo IRS itafanya audit kwenye tax yako, ina uwezekano mkubwa wa kubloki kesi yako na kukubloki wewe kuweza hata kufanya tena tax kwa kuweka mtoto wote ule kwenye kesi yako. Jitahadhari sana na mistake hizi ambayo ni kubwa, ni muhimu sana kwako wewe kuzijua ili usiweze kupata hasara. This fake dependent, what people they don't tell you. What people they don't tell tax preparer hawezi akakwambia ni kuwa fake dependent ni mtu ambaye unasema kuwa ni mtoto wako, unasema ya kuwa unamclaim kwenye tax, lakini huwa hamchangie naye hata kitu kimoja na hauna proof yoyote kama mzazi au kama msimamizi wake. Halafu inapotokea kesho ama kesho yake mtu yule ambaye mwenye yule mtoto hamkuelewana katika sababu zote zile za kuwe kuclaim ule mtoto, anakuripoti kwa IRS. Kitu cha kwanza kenye IRS itafanya, ita block tax yako, alafu itachunguza kwenye wewe unaishi na kwenye ule mtoto anaishi. Pia vile vile itachunguza sababu gani wewe uliclaim ule mtoto, na itakuwa sababu kubwa ya kukufanya kuwa wewe una fraud tena tax. Na kumbuka ya kuwa IRS haina mzaa kwenye watu ambao wenye kufraud tax. Kwa hiyo kuwa makini sana unaposema unapewa mtoto ama unataka kuweka mtoto kwenye tax yako, jiulize mara pili, what am I going to do? Mimi nataka nifanyeje? Kweli kama si nimeanza kusema ya kuwa the goal, kila mtu objective yake ni kuwa na pesa nyingi kwenye tax, lakini kupata pesa nyingi ni pesa ambayo ni halali. Ndio maana kwenye kipengele chetu Velis huwa tunasema tunafanya tax ambayo kwanza iwe ni ya ukweli, ya haki, iko clean na iwe halali kwako, isikupatishie we matatizo na sisi pia tusiingie kwenye hasara, ili kuweza kukuridhisha wewe mteja bila kutizama kesho yako na kesho yetu pia. Lakini kuwa sahihi, kuwa na amani unapofanyia tax ndani ya Venice, unawekewa option zote za kusaidia nzuri zenye hazitakuletea hata tatizo moja ni kwa government, hazitakuletea hata tatizo moja ni kwako wewe kama binadamu, kwa kuwa tuna namna yote ile, tuna mashule yote ambayo yatakuonesha jinsi ya kupata tax ya pesa nyingi bila kugusa kwenye moto ama bila kugusa kwenye fraud au bila kutumia njia zenye sio halali. Ukumbuke ya kuwa clean tax is a peace of mind. Unapofanya tax vizuri kwenye IRS, haujali barua yoyote ile ya IRS, haujali simu yoyote ile ya IRS na haujali immigration status yako ama kesi yako ya immigration, kama uko na citizen ama hauna citizen au unataka green card, hautakuwa na lolote lile lenye utajali, kwa kuwa tax yako ikiwa clean, mambo yako yote yataenda salama salamina. Utapata mkopo wa banki, utapata na gisi ya kununua gari, utapata hata na gisi ya kufungua kampuni kubwa, labda kubwa zaidi kuliko hata hii Venus, kuliko hata Walmart, na kupata hata nyumba kubwa ambayo utaishi na familia yako. Yote yale yanaanziwa na daraja ambayo ni daraja la tax. Kwa hiyo epuka sana tax za bandia, epuka sana kufanyia tax kwa mtu ambaye hana license, kwa mtu ambaye hana makazi ambayo ni ofisi yake physical. Ofisi zingine bandia huwa zinafungua tu wakati ya tax, zikimaliza tax zinafunga na hautapata documents zako, na hata ukiwauliza namba yao ya simu inafunga. Kwa hiyo tax ni mlango wako wa address, tax preparer wako ni address yako ya karibu kwa kila ambacho unahitaji, kwa kununua nyumba, kwa kuchukua mkopo kwa banki, kwa kufungua business yako, utahitaji zile documents. Kwa hiyo jifikiri mara pili unapofanyia tax. Sio vibaya kufanyia tax popote pale unaishi New York, unafanyia tax Chicago, lakini hakikisha ya kuwa mtu ule wala watu wale agency ile iko stable, iko physical. Muhimu gani wa kufanyia tax nafasi ambapo unajua address ama na watu ambao uko nao na unaamini ya kuwa wana license zote za tax, inakusaidia kuweka nje ya hatari document zako. Cha kwanza, inakusaidia kuweka nje ya hatari pia vile vile tax yako ambayo kuiprotect, kwa kuwa mengi katika maofisi huwa zinafunguliwa special siku ya tax, na tax ikiisha, tax season nazo zinafunga. Wengi wa tax preparer huwa ni fake, wanapost flyers, wanapost on social media, of course ni marketing, lakini mwisho wa siku ukiwatafuta physical hawana address. Ukiwatafuta physical after tax season wamepotea. Kwa hiyo Tax, biro ya tax inapasha kuwa physical, inapasha bakia standing hata after tax season yako. Kwa nini? Kwa kuwa ukiwa na tatizo yoyote ile ya dokumenti zako, ukiwa na tatizo yoyote ile kwenye tax yako, barua ya IRS ni wajibu lako wewe kumtafuta. Kama tulivyoongelea awali, tunapata barua nyingi na message za watu wengi, wateja huwa wanakuja tutengeneze ama tukosoe baadhi ya tax ambao walifanyia kwa wengine watu, na wale watu mwisho wa siku wakapotea kabisa. Hivyo basi nikukaribisha wewe mteja kwenye Venice ambao tunapatikana Denver, Colorado, na pia tuko all over the states. Tunapaka maagent yote kwenye baadhi ya mastates ya USA, na huwa tunafanya kwenye website yetu, iko physical, iko verified on Google. Kwa hiyo ukihitaji service yoyote ile, piga simu, tutakupatia kila uhakika na decision ni ya kwako, ili uweze kufanya tax yenye haitaweza kuletea hasara. Na pia vile vile ukiwa na tax preparer ambayo yuko karibu na wewe, ukienda kufanya tax kwake, make sure vitu hivi ambavyo tuliongelea, hakikisha umeona license yake, hakikisha unajua anachaji aje pesa, hakikisha amekupa documents zako, sio moja ama mbili, documents zote zenye ameweka na uweze kusign na uweze kusaini pesa yenye ametoa, ili kesho kesho yake ukikosa pesa yako uwe na sababu ya kuweza kutafuta gisi utampata wala gisi utapata refund yako. Ni refund yako tu, sio ya kwetu sisi ma prepare. Ni pesa yako na sio ya mtu wowote ule. Kwa hiyo na ile kesi ni ya kwako, na shida yote itatokea, kwanza IRS itakuuliza weye kwa nini haukufuatilia.